Bunge power. Bunge power. Bunge power. Sasa huu ni mwamko mpya wa Kilifi na tuko tayari kwamba tulete mageuzi. Na ndio maana tumejitolea kwamba tukuje pamoja tuelimishane, tuone vile ambavyo Kilifi tutaikomboa. Bunge power. Bunge power. Basi tupate mmoja mchungaji aje atuombee tufungue hili bunge rasmi ili tuweze kuendelea.
Wacha niombe, maana Mungu niko naye. Bunge power. Bunge power. Atusimameni tuombe. Haya, Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tuko mbele za uso wako Bwana. Ikiwa Bwana tumekusanyika hapa kwa makusudi ya kuwa twende tukasemezane kimoyo, kihali, kimwili, ili tuhakikishe ya kwamba tumesukuma maendeleo mashinani. Hebu Bwana tutangulie, chochote tutakacho tukaenda kisema hapa kiwe kulingana na mapenzi yako Bwana. Enda ukatuongoze, enda Bwana ukatuonyeshe maarifa, ili Bwana tukaweze kukomboa Kilifi yetu, pwani yetu na Kenya kwa jumla. Yale Bwana ambayo sikuyaongea na unajua Bwana ni mahitaji ndani ya maisha yetu, hebu nenda ukayajaze kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Tuseme amen.
Asante. Haya, bunge power. Bunge power. Naona tumeweza kulifungua bunge rasmi kwa maombi na Leader of Majority Bwana Elvis Maneno, nikiwa mbele zenu ni speaker wa hili bunge Kennedy Mwasambu. Basi tunalifungua rasmi ikiwa hili bunge liko wazi, liko huru kwa kila mmoja akaweze kuchangia, tukaweze kuangalia vile hali halisia venye kunaenda, tuone ni vitu gani ambazo haziendi sawa, tuone ni njia gani ambazo zinastahili zifatwe wafanye, ili kwa manufaa yetu sisi kama wananchi. Tunajua wazi kwamba kila baada ya miaka 5 kulingana na katiba ya Kenya tunachagua viongozi, na tunachagua viongozi tukiwa na imani kabisa kwamba watatuwakilisha bungeni la national, bungeni la county. Tunachagua marais wawili, rais wa county, rais wa taifa. Na ndiyo sababu kwamba sisi tunapiga foleni kurauka kila baada ya miaka 5 kuhakikisha kwamba tunaleta mageuzi. Mageuzi ya kwamba tutaishi kulingana na maisha vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo ningependa nikaribishe mmoja wenu aje aweze kueleza yale matatizo vile ambavyo yanaenda katika hii kaunti yetu ya Kilifi, alafu tuone kwamba ni vitu gani ambazo zinastahili zifanywe kwa ajili ya manufaa yetu sisi, tukijua kwamba wale viongozi tunawachagua watufanyie sisi, si kujifanyia hao. Wafanye kile ambacho sisi tunaona kwamba ni bora, si kile ambacho wanaona hao ni bora. Kwa hivyo ningependa kukaribisha wabunge ili tuweze kuchambua zile shida ambazo tunaziona kwa sasa na tuone ni njia gani ambayo tunaona kwamba ni sahihi viongozi wetu tunaweza tukaelekeza wakatufanyia sisi na tukaona kwamba haya mambo yanakuwa vizuri. Karibuni sana.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, unajua katika hii Kilifi County yetu tulipopata ugatuzi 2013 tulikuwa na rais wetu wa jimbo ambaye kwa sasa ni spika wa Senate. Spika wetu wa Senate ameondokewa na babake, na hata kama pengine hakutufanyia yale ambayo tuliyatarajia, ama hata kama yuko kule Senate anaangalia tumbo lake, acha leo tukaenzi, acha leo tuende tukafariji na Bwana Spika Amason Kingi, tumwambie pole kwa kufiliwa na mzazi. Hivyo basi, kwa kuonyesha heshima, ningeomba wanabunge wenzangu tusimame tu kwa sekunde kadhaa kuonyesha ya kwamba tunaheshimu Bwana Spika yule aliyepoteza mzazi. Tafadhali tusimameni kwa dakika sekunde.
Asanteni sana waheshimiwa, tuketi. Na pia ningetaka kumfariji Bwana Spika kwa kitabu cha Zaburi mlango wa 38 mstari wa 19. Bwana Spika, nenda kasome hicho kitabu na imani kitakufariji katika moyo wako. Bwana Spika, mimi ningetaka kutoa hoja ya kwamba Kilifi County hatuna gavana. Gavana tulionaye ni mtalii. Hivyo basi bwana gavana, kama wakazi wa Kilifi, Kilifi County kubwa ambayo imebeba makabila zaidi ya 10 na iko na watu zaidi ya milioni 3, lakini haina gavana. Hii ni masitikiko makubwa, kwa sababu itakuwa si kitu cha maana, itakuwa si kitu cha busara wakati hii miaka 5 tumechagua kiongozi wa Kilifi County ambaye ni mtalii. Gavana tuliompatia mamlaka, gavana tuliyompigia kura mchana kutwa, tukahakikisha tulikuwa tuko na ile surety ya kuwa ataenda kukomboa Kilifi County yetu, lakini kwa mwezi bwana gavana Mung'aro anaenda nje mara 3, na akienda nje kwa sababu ya utalii, akijifanya anaenda kutafuta wa stakeholder ambao watakuja kuinvest Kilifi County yetu, akija anarudi kitupu, na akienda anatumia millions ya pesa ambayo ingesaidia mtoto wa kimaskini asome, ambayo ingesaidia pengine barabara na kadhalika. Hivyo basi wakazi wa Kilifi ni jambo la kusikika sana kama wakazi wa Kilifi wenye akili timamu, wenye ujuzi, wasomi, lakini tuna kontroliwa ama tulichagua gavana ambaye ni mtalii. Hivyo basi bwana Spika, ningeomba ya kwamba hawa wabunge wenzangu jambo hili tulizingatie kwa kina, tuhakikishe ya kwamba tunaenda elimisha wakazi wote wa Kilifi wajue ya kwamba tulifanya makosa kuchagua mtalii, na hivyo basi tutavumilia hiyo miaka 3 tuteseke, lakini tusirekebishe ama tusiregelee makosa hayo hayo tena ifikapo 2027. Tuelimishe jamii yetu, tuhakikishe ya kwamba tunaenda kuchagua viongozi ama gavana ambaye ataenda kukomboa hili jimbo letu la Kilifi ambalo limekitiri umasikini na linahitaji kiongozi ambaye anajua maslahi ya mwananchi. Hivyo basi bwana Spika, ningeomba pia jambo hili tulizingatie, uhakikishe ya kwamba wananchi wa Kilifi wamepata elimu, wamepata ufahamu ya kwamba hatuna gavana hii miaka 2 iliyopita, na tutazidi kusirima miaka 3 itakayokuja, na itakuwa ni si jambo mzuri. Asante bwana Spika kwa kunipatia nafasi.
Bunge power. Bunge power. Naona kwamba mada ni nzuri kabisa. Ni kweli kulingana na Leader of Majority alivyoelezea vile ambavyo hali halisia Kilifi County inapitia. Bunge power. Basi tunaona kweli ya kwamba hospitali hazina madawa, lakini kila kukicha ni yeye na kujenga mahospitali ambayo yanakosa madawa. Ni kweli umeelezea vile venye viko. Ningependa nipate mbunge mwingine aje achangie mada hiyo hiyo, tuone kwamba ni kitu gani tukimuelezea Gavana Mung'aro anaweza akarekebisha kwa manufaa ya wananchi. Karibu.
Asante sana Spika, Spika wa Bunge na wanabunge wote, wanabunge wote Bunge power, Bunge power, Bunge power. Basi asanteni sana. Na kwa majina mimi naitwa Juma wa Juma. Hayo ndio majina yangu. Juma power. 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 Sasa mimi kulingana na vile kiongozi wa wengi ameongea, nitaenda kando kidogo. Na kwenda kando yangu kidogo si ati napinga Kenya ameongea, nasisitiza mahali fulani. Hawa viongozi wametuzoea. Na kwa nini wametuzoea? Tumechukuliwa and wametake advantage. Why? Because hakuna watu wanawa pressure to accountability. Hakuna watu wana pressure hawa viongozi to accountability.
Ukiangalia mtu kama gavana wa Kilifi, hakuna pressure yoyote kutoka kwa mwana Kilifi ambaye anamwekea pressure. Ukiangalia wabunge wetu hakuna pressure. Ndio unaona leo mbunge wetu kama Owen Baya anaweza toka hapa akaenda katika bunge kuu na akasaliti watu waliompigia, akapitisha miswada yenye anajua haifai kwa wanakilifi.
Ataenda wapi? Nyumbani, ataenda wapi?
So najaribu kusema nini? Ni wakati wa wanakilifi waelewe haki yao. Ni wakati wa wanakilifi wasimame wajue kwa nini tuliwapigia kura. Na wadimandi tuliwapigia kura tukijua ya kwamba sisi si ati hatufai katika hizo position, tunafaa. Lakini tulikuona wewe utuwakilishe. Ni wakati wa wanakilifi sasa tuanze kujua ya kwamba wale viongozi ni wafanyakazi wetu. Sisi si wafanyakazi wa governor. Governor ni mfanyakazi wa wanakilifi. Owen Baya ni mfanyakazi wa wanakilifi wa North constituency. MCRA ni mfanyakazi wetu wa watu wa Sokoni Ward. So we must tuamuke tuweke hao watu pressure ya accountability. Kila hii tujue ya kwamba we kama MCA umefanya nini mwaka huu katika bajeti yako. Haya, mwaka huu mbunge umefanya nini? Usitembee kutujengea mashule utuambie tu that is not enough. Kuna vitu vingi sana vya kufanya kama mbunge.
Hatutaki darasa.
Usitujengee madarasa hapo na hakuna kitu chochote kinaendelea. Umejenga darasa. Je, kuna facilities za kusababisha watoto wapite mitihani ama ni kujenga mijengo na uende? Hakuna kitu. So mimi nataka kuinua sauti yangu kwa wanakilifi, tuache kukaa watu wenye hatujielewi. Na tumechukulia, ukiangalia sehemu kama za sehemu za juu huko, watu wanafanya maendeleo kwa kuwa raia wao ni watu wanaelewa. Wanalazimisha maandamano kwa ofisi ya kiongozi. Mbona barabara hii iko hivi? Mbona hivi kuko hivi? Ndio unapata ukienda constituency za watu kama akina Ndindi Nyoro, maendeleo yako. Ukienda katika Embakasi East, maendeleo yako. Kwa sababu ya raia wanajua haki yao. So mimi mwito wangu ni wanakilifi tuelewe ya kwamba tulipigia viongozi kwa kutufanyia kazi. Na tuwe na haki ya oversight chenye wanafanya. Tuna oversight, tuangalie governor katika miaka mitatu umefanya nini? Tuangalie mbunge umefanya nini? Tuangalie MCA umefanya nini? Lakini tukikaa hivyo tutaendelea kuteseka, tutaendelea kuendelea namna hiyo, hakuna msaada wote tutapata. Wanabunge power. Wanabunge power. Alafu kitu kingine nataka kucomment pia, nataka kupongeza Trump.
Yes.
Nataka kupongeza Trump kwa kukata msaada wa USAID.
Yes. Hakuna condom tena.
Kama utadifa na mimi ni maoni yako nakubali. Hili ni bunge, kila mtu na maoni yake. Na upingi maoni ya mtu. Nataka kusema Trump hata hizo 90 days ulieka hiyo kitu 90, suspend kabisa. Kabisa, because kwa nini wanabunge nasema hivi? Sisi hatulipi ushuru Amerika. Ushuru tunalipa hapa.
Kenya.
Tunalipa hapa Kenya. Inakuwaje sisi tu tunategemea misaada ya kutoka Amerika?
Bure kabisa.
Na si kwetu.
Bure Kasongo.
Tunamwambia bwana president, tunamuaddress rais wa nchi hii Ruto. Misaada, time ya misaada imeisha, tunataka accountability kwa tax ya Mkenya ifanye kazi. Siku tuambia kwamba Trump amekata misaada, mnaanza kukasirika.
Na tutoe ushuru huko.
Na tutoa ushuru Amerika? Ama we mbunge unatoa ushuru Amerika?
Sitoe ushuru, natoa hapa Kenya.
Hapa Kenya. So tunataka kusema hivi, Trump kanyaga hapo na ukanyage hapo, kama ni kufa hii Kenya kila moja afe. Lakini hatutaishi kwa watu wa kusaidiwa kila siku. Ushuru wetu unaenda wapi? Kitu cha mwisho nikiongea, Speaker, asante kwa kunivumilia maana nimetumia muda wako vibaya. Nataka kusema hivi, hapa Kilifi North kura yenye inakuja, tunataka mbunge wa kutoka hapa Kitovoni hapa Kilifi.
Yes.
Wanisikie vizuri wana Kilifi. Hatutaongozwa na watu wa kutoka Dabaso miaka yote.
Hakuna.
Hatutaki. Tunataka mbunge wa hapa. Hapa. Hapa hapa Kilifi hapa. Hatutaki kila siku. Si kila siku tunaongozwa na watu kutoka upande huu. Safari tunataka hapa.
Hapa hapa. Hapa.
Na mimi challenge nataka kumchallenge Kalama penye yuko. Na anaangalia kamera direct. Hatutaki siasa za letawa. Hazitupeleki mahali. Tunataka siasa ya mapema. Hapo ndio tumeona, na kama hakuna mtu mwingine kama Kalama wezani utuambie.
Katika ile bunge tutashika mtu na tutembee naye tuseme huu ndio mbunge wetu safari hii. Hatutaki kila siku kuongozwa na watu kutoka huku. Ndio, Owen Baya ni wetu, governor ni huku, MP ni huko, former governor ni huku, senator, speaker, senate. Kwani hapa Kilifi hapa town hakuna mtu? Hakuna mtu. So wana Kilifi tusikie ya kwamba maendeleo, ukiwa na kiongozi wa kutoka eneo lako kwa karibu, maendeleo ni rahisi kukufikia. Na ndio maana huwezi linganisha Central na Coast. Ndio maana huwezi linganisha hivyo vitu viwili. Kwa nini? Wamekuwa na uongozi miaka mingi. Mi juzi nimekuwa huko Central, barabara ya lami, mbuzi zinatembelea kwa lami. Wameanika mahindi kwa lami. Wewe hapa lami mwisho unaiona wapi? Unaionea kwa mwango. Huko hakuna lami.
Bure kabisa.
Kwa nini? Uongozi umefanya kazi huko. Sasa pia sisi hapa tunataka MP hapa hapa. Hii kura tunaenda. Na kama Kalama hauko serious, naangalia kamera tena. Wewe ni rafiki yangu, kama hauko serious, kaa kando. Asante Speaker. Naona nimechemka.
Bunge power. Salala. Leo kumechemka sana. Bunge power. Bunge power. Ningependa kuongezea kidogo kwa yule kiongozi wa wengi wa hili bunge la wananchi Kilifi County. Bunge power. Na pia ningependa pia kuongezea kile ambacho mbunge wa bunge hili la wananchi ameweza kuelezea. Bunge power. Unajua vile amesema kuhusu Trump imenigusa sana. Sisi tunafanya biashara Kilifi County, tunatozwa ushuru Kilifi County, na ule ushuru lazima ufanye kazi Kilifi County. Si ushuru uchukuliwe upigiwe uzembe nje, alafu sasa waombe misaada kutoka Amerika ndio ije tusaidie. Bunge power. Trump akanyage pale pale. Bunge power. Bunge power. Kama ni hao madawa azuie, kila kitu azuie. Kama ni kufa tukufe. Bunge power. Kwa sababu tunalipa ushuru, na ushuru tunaolipa hapa Kilifi, ushuru tunaolipa hapa Kenya. Bunge power. Bunge power. Alafu pia tujue kwamba viongozi tumewachagua, na kiongozi anatuwakilisha sisi. Bunge power. Kiongozi hajiwakilishi yeye, kiongozi hawakilishi familia yake, kiongozi anawakilisha wananchi waliompigia kura, ambaye ni mimi na wewe. Bunge power. Bunge power. Kwa hivyo tunasema Owen Baya aende nyumbani. Bunge power. Bunge power. Tunakupigia kura upeleke miswada ile ambayo sisi inatugusa kwa manufaa yetu sisi kama wana Kilifi North. Bunge power. Lakini kule unaenda unahongwa milioni za kuhesabu, unapitisha miswada ambayo inakuja inatunyonga sisi. Alafu pia hawa MCA lazima wote waende nyumbani. Bunge power. Bunge power. MCA huyo ndio ni mtu ambaye anamwangalia gavana. Kama anaenda makosa anampiga msasa. Lakini ma MCA wamemezwa, ma MCA hawana cha kusema, ma MCA hata mishahara yao wanakosa na wametulia. Bunge power. Bunge power. MCA amekaa pale miezi mitatu hajapata mshahara na ametulia. Haezi akamwambia gavana chochote. MCA ananyimwa pesa za basari zimechukuliwa na gavana. Bunge power. Hana pesa yoyote ambayo anapewa. Bunge power. Wote wanaenda nyumbani. Bunge power. Lazima tuamke, tuingize damu mpya. Hapa tunaweza, yule ambaye yuko kule anaweza, kila mmoja anaweza, tuingize damu mpya. Bunge power. Bunge power. Hebu tukaribishe mbunge mwingine aje aweze kuchangia kidogo. Karibu, karibu.
Bunge power. Bunge power. Mimi nakubaliana na yale ambao wenzangu wameongea. Hapa Kilifi County tunapenda elimu ya juu sana. Hizi shida zote ambazo zinatokea ni kwa sababu sisi hatujapata elimu ya juu. Na nikisema elimu ni elimu ya upigaji kura. Kwa sababu kutoka tupate ugatuzi, sisi ni watu wa machungwa. Na machungwa Tunapiga machungwa 6. Na hii machungwa wakati mwingine tunapata machungwa ambayo yameoza. Na tukiongea sana kuhusu machungwa, tunamwomba Raila, hii chama ya ODM ni nzuri, lakini kwa upande mwingine kidogo sisi wanapwani ama wana Kilifi County tunaumia. Na tunaumia kivipi? Kuna hizi nomination ambazo huwa zinafanywa katika hii chama yako. Hizi nomination nyingi sana huwa zinaenda direct, na wale ambao wanapewa hizi nominations za direct wengine hawawezi uongozi. Ukiangalia kama gavana wetu Mung'aro alikuwa aende nomination na Jimmy Kahindi, lakini hiyo haikufanyika, akapewa direct nomination. Sasa hii hospitali hazina madawa. Hospitali watu wanaenda wanaketi kwenye mabenchi mpaka mtu anarudi hivyo hivyo. Hii kungekuwa kuna ile kitu ambayo inaitwa transparent. Kama ni nomination, tunaenda kwa nomination ambayo iko clear, tungepata viongozi ambao wako bora. Ukiangalia hata kwa MCA nomination pia haikuwa vile ambavyo vinastahili. Ndio maana sasa hii katika miaka hii yote mitatu hakuna project yoyote MCA ambayo imefanya ambayo inaonyesha ndani ya Sokoni Ward kwamba hii project imekamilika. Project zote ambazo zimefanyika zote ziko nusu. Ukiangalia kama Kiwandani Maternity iko nusu, haijakamilika. Hapo ameanzisha hiyo project. Kuna project nyingine Zimbabwe ya soko, hiyo nayo iko nusu. Ameanza project nyingine kwa Charawamaya Kiteko hapo mbele ya stores za wanabiashara, hiyo nayo iko nusu. Sasa tunashindwa kama MCA anapewa 25 million every year ya financial ya kufanya maendeleo, hizi pesa zote zinaenda wapi? Sasa kujua hizi pesa zinaenda wapi ni sisi wananchi wa Kilifi County, sisi wananchi wa Sokoni Ward tuwe tunajua haki zetu. Sasa nomination nyingine ambayo inakuja, tuwe tutaenda nao sako kwa bako. Baba Raila, hakuna kupeana hizi direct nomination, kwa sababu hizi direct nomination ndo ambayo tunapata viongozi wabovu. Na sisi wana Kilifi County tunapenda pia tujue kuna watu wanasimama independent, lakini ukimwangalia ni mzuri, lakini sisi tunashika mambo ya mrengo. Hii mambo ya mrengo iko sana huku kwetu. Kwa hivyo mambo ya mrengo 2027 tunataka hii mambo ya mrengo ifutiliwe mbali, tuwe tunaangalia mtu personal. Je, huyu anaweza kuleta maendeleo? Anaweza kuleta mabadiliko katika wodi yetu? Anaweza kuleta mabadiliko katika kaunti yetu? Hiyo sasa ndio itatusaidia sisi wananchi wa Kilifi County. Kwa hiyo sisi sahi inapenda tuelimishane kuhusu upigaji kura, kwamba kiongozi sio mrengo. Unaangalia kiongozi ambaye ataleta mabadiliko na maendeleo. Bunge power! Bunge power! Sahi sisi wana Kilifi County tunapenda tupatie hii civic education kwa kila mmoja, kwa hawa vijana wetu, kwa wamama wetu. Mwanzo hawa wamama huwa wanatumiwa sana. Wamama wanavalishwa madera, wanaambiwa haya, ukifika huko wewe sema tu machungwa. Sasa anaingiza machungwa, machungwa mazima, machungwa yaliyo mabovu, yote yanakuwa hapo. Hii ndio inafanya mpaka maendeleo yetu ya Kilifi County yamekuwa chini. Kwa hayo machache, Bwana Spika, mimi nasema asante.
Bunge power! Bunge power! Bunge power! Naona kwamba lazima tukue na mwamko mpya. Bunge power! Bunge power! Sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Bunge power! Bunge power! Sisi Bunge power! Ni lazima tulete damu mpya. Ni lazima tulete damu mpya. Bunge power! Bunge power! Hii pesa ya mwananchi wa Kilifi inaumia. Kufikia sasa viongozi ambao tuliwachagua, priority number 1 yao ni kujenga majengo. Bunge power! Tunasema we are not after quality buildings, we are after quality service. Bunge power! Bunge power! Afadhali watuletee tenti hapa, lakini kuwe kuna madawa ya kutosha kuliko atujengee gorofa na halina madawa. Bunge power! Bunge power!
Afadhali watujazie walimu kwa madarasa kuliko watujengee madarasa mengi ambayo hayana walimu. Bunge power! Bunge power! We are not after quality buildings, we are after quality service. Bunge power! Bunge power! Hawa viongozi wote wanaenda nyumbani. Bunge power! Hatutakubali watudanganye na majengo. Hatutakubali watudanganye na majengo. Hii hospitali ambayo inaitwa referral, hii ni referral jina, haina madawa, hata surgical blades haina. Alafu wanatembea kila wodi na kulaunch miradi ya kujenga madispensary. Sasa kama referral haina madawa, hii dispensary itakuwa na madawa? Bunge power! Bunge power! Hawa viongozi lazima waende nyumbani wote. Bunge power!
Ndio inafanya peke yake.
Mochari ndio inafanya peke yake. Mochari ndio inafanya peke yake. Wanatuwazia nini? Huu si ni upuzi. Bunge power! Bunge power! Unaona hii kitu imeletwa hapa imemaliza muda gani? Hii kitu imeletwa imemaliza muda gani? Hii ni mulika mwizi. Imewekwa hapa, pesa imechomeka na haifunction kufikia sasa. Bunge power! Bunge power! Yaani kaunti ya Kilifi haina hata kiwanja ambacho kiko standard. Je, tutakuwa hii tunacheza tutafikia bunge power? Hawa viongozi wote lazima waende nyumbani. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Na tunaanza huku chini. Tunaanza huku chini. Tunafagia. Tunafagia MCA. Tunatoa women rep. Tunatoa mbunge. Tunatoa gavana. Yule senator amezeeka naye aende nyumbani. Bunge power! Bunge power! Lazima tulete damu mpya. Lazima tulete damu. Bunge power! Bunge power! Sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Kufikia sasa ofisi ya gavana, ofisi ya deputy governor haina stima, zilikatwa. Hii ni aibu, si aibu? Bunge power! Bunge power! Kufikia sasa ofisi ya gavana, ofisi ya deputy governor haina stima, ilikatwa. Hii ni aibu, ni nini? Bunge power! Bunge power! Zile ofisi za county pale Naivas zimefungwa kwa sababu ya kodi gavana hajalipa. Hii ni aibu, si aibu? Bunge power! Bunge power! Tunasema wote nyumbani, damu mpya inarudi. Bunge power! Hebu mbunge aweze kuja hapa changie kidogo tuweze kumaliza.
Kuna mada nyingine hapa. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Naona mambo yanachemka. Leo ni siku ya tatu tangu tuanzishe hili bunge la wananchi, na madhumuni yetu makuu ni kuhakikisha ya kwamba Wapwani, wa Kenya, wana Kilifi North, wana Sokoni Ward wamepata maarifa, wamepata ufahamu. Kwa sababu gani tukachague viongozi ambao watajua ama watajali maslahi ya wananchi. Hivyo basi, ningependa kusema ama kusisitiza ya kwamba wananchi wote wa Kilifi, viongozi wote ambao tuko hapa Kilifi, nyinyi nyote hapa mmekaa huko, unajua ni kitu ya aibu sana kama wapwani tutachukuliwa granted ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Nilisema ama nilitangulia kusema ya kwamba bunge la wananchi hili lingefanywa Nyeri, lingefanywa Kisumu, lingefanywa Western, lingefanywa Nairobi, ingalikuwa kumejaa. Lakini sisi kwa sababu ya ugiriama wetu, kwa sababu ya uchonyi wetu, kwa sababu ya ukauma wetu, tuko na madharau, hatujui kitu na hatutaki kuambiwa ukweli. Hivyo basi hawa wabunge ama waheshimiwa waliokaa hapa wamejitolea kimasomaso, wakahakikisha ya kwamba kila mwana Kilifi, kila mpwani amefahamu ya kuwa ni jukumu letu mpwani tuhakikishe ya kwamba tumepata huduma sawia na zile mtu wa Nyeri anapata. Hivyo basi mimi nataka niseme hivi ya kwamba umasikini wetu, ya kwamba tumedhalilishwa tangu tupate uhuru, Haki zetu za kisiasa na za kimaendeleo tumenyimwa kwa sababu ya kupata ufahamu. Mimi nataka niambie wakazi wa Kilifi, nataka niambie wa Pwani ya kwamba miaka 5 ijayo itakuwa miaka tofauti, kwa sababu hata watoto wadogo wanaozaliwa leo wataenda kufahamu ya kwamba sisi tunatoa ushuru na kupata huduma sawia na mkazi wa Western ni haki yetu. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba tumekuwa katika kuchagua viongozi tukizingatia vyama ambavyo hatuvijui kichwa wala mkia. Na mimi nataka niseme hivi wapwani, mwamko huu ni mwamko mpya. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba miaka 5 ijayo tunaenda kutengeneza chama cha wapwani wote, si chama cha Bwana Justin, si chama cha Lilifondo, si chama cha Mwasambu, si chama cha Abdalla, si chama cha Elvis Maneno, ni chama cha wapwani ambacho kinaenda kuhakikisha ya kwamba masilahi ya wapwani yamezingatiwa. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba wapwani tuko na chama cha PAA. Nataka niwaambie kile chama cha PAA si chama cha wapwani, kile ni chama cha Amason Jeffah Kingi kilichokuja. Kingi alikichukua kama chake na kikamnufaisha yeye kama yeye. Na mimi niliwaambia ya kwamba kule bara kule mbunge, hata mbunge mwenyewe akitolewa katika komiti ya kufagia kule bara wanaandamana kwa sababu yule mbunge amechaguliwa anajali masilahi ya wao. Lakini hapa pwani hatuna ufahamu ya kwamba sisi tuko namba 4 katika Kenya mzima. Tulipewa kiti cha uspika. Je, hichi kiti cha uspika kinatusaidia? Hakitusaidii. Na hivyo basi hata leo huu Bwana Kingi atolewe huo spika, atakayefurahia mtu wa kwanza ni Mugiriama, kwa sababu kile kiti tulipewa na hakitusaidii. Tunataka viongozi ambao watatujali, viongozi ambapo hata akidungwa na mwiba Kilifi nzima tunalia, kiongozi ambaye akidalilishwa kule juu wapwani wote wanalia, na hatujapata hao viongozi. Na ndio maana Bwana Masambu amesema watoe jamu wote. Tunataka damu mpya, wote watoke, ma MCA wote kuanzia MCA mpaka huyo Ruto. Hatuwataki kwa sababu si viongozi ambao tuliowaenzi, tuliwapiga kura, tukahakikisha ya kwamba sisi masikini, kwa sababu tunatambua fika ya kwamba matajiri wapigi kura. Sisi masikini tunaenda piga kura ili tuhakikishe kwamba tumebadilisha maisha yetu. Lakini kwa sababu tumewatajirisha wao, hawatujali. Ndio maana tumesema tumeanza mwamko mpya wa kuhakikisha kwamba bunge la mwananchi linaenda kuleta mageuzo polling center zote za pwani. Hivyo basi Bwana Spika, mimi nataka pia nikupatie moyo ya kwamba tutasimama na wewe uhakikishe ya kwamba tumeelimisha wapwani wote, tumeelimisha kila jamii dunia nzima, wale wote ambao wanatoka pwani, ya kwamba tunaenda kutengeneza uongozi ambao utanufaisha kila Mkenya, ambao utanufaisha kila mpwani, na hatuta regret tena miaka 5 tutakapoenda piga kura. Asante Bwana Spika, na Mungu atubariki.
Bunge power! Bunge power! Sasa tumepata mwamko mpya. Bunge power! Tunasema slogan ni fresh blood. Bunge power! Bunge power! Sasa naona kwa siku ya leo tumefika kikomo, na tutazidi kuelimishana tujue ni kwa nini tunapiga kura, ujue kwamba hata wewe unaweza kuwa kiongozi. Ndio maana tunasema tunaondoa damu ile ya zamani, tunaleta damu mpya.
Mpya.
Bunge power! Ile ya kuregesha regesha viongozi ndio wamezidi kutukalia, wanatuona sisi ni wapumbavu, ndio wanaweza wakatutukana, ndio wanaweza wakatuteka nyara kwa sababu wanatuona sisi ni wapuzi. Bunge power! Bunge power! Slogan fresh blood. Bunge power! Tukaweze kufunga kwa maombi.
Point of order.
Yes.
Nataka wageni wajitambulishe tafadhali, wao waheshimiwa wengine. Je, hata kama ni jina.
Karibu baba, ni wale strong members wetu hawa.
Nataka tu jina alafu hata kama ni jina.
Ongea baba. Ongea tu tukufunga.
Karibu karibu sana.
Karibu baba.
Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Basi wananchi, mimi kwa jina yangu ni Chilumo Mijikenda halisi hapa Pwani.
Chilumo power.
Power!
Chilumo power.
Power! Haya, tukaweze kufunga kwa maombi. E Jehova uliye mbinguni, tunasema ni asante, maana wewe ni mwema. Umeweza kutubeba na ile ambition tumekuwa nayo kutoka mwaka jana mpaka kufikia sasa, na vile umeweza kutuwezesha mpaka tumeimplement hii kitu, na tunaona kwamba inaenda sahihi ikiwa imefika siku ya tatu, na tuna imani kwamba utazidi kutuongoza tufikie malengo, ili kila mwananchi ambaye anaishi Kilifi hii, ili kila mwananchi ambaye anaishi Kenya hii ajue ni kwa nini anaishi Kenya hii, ajue kwamba ni kwa nini alizaliwa Kenya hii na hakuzaliwa mahali hapa kimakosa. Basi tunakushukuru maana wewe ndio dereva wetu, tuna imani kwamba utatufikisha salama, na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mbinguni, mwana wa Nazareti, tumekuomba na kukushukuru.